Njia mojawapo ya kuimarisha huduma za afya katika kaunti ya Kiambu, serikali ya kaunti hiyo imeshirikiana na shirika la kimataifa la College of Surgeons of East Africa kuwapa mafunzo ya kisasa madaktari wa upasuaji wapatao 80. Kwa mujibu wa waziri wa afya wa kaunti ya Kiambu, Daktari Elias Maina, ni kwamba mafunzo hayo yataimarisha kiwango cha huduma za afya katika kaunti hiyo na kuleta mwamko mpya kwa madaktari wake, hususan wale wa upasuaji, kwani watatumia mbinu za kisasa. Mafunzo hayo ya siku 2 yamewaleta pamoja madaktari kutoka kaunti ya Kiambu na wengine kutoka mataifa mengine kwa lengo la kuimarisha ujuzi katika huduma za afya, hususan upasuaji kwa kutumia mbinu za kisasa ambazo hazihitaji mgonjwa kupasuliwa ila kutumia mitambo ya kisasa.
And we are very happy because of the partnership that the Kiambu County government is having with the COSECSA program. We shall be having many of our patients going through this modern way of operating and doing surgeries, other than the old way of opening up our patients, leaving our patients with a huge and a big scar, and the patient taking many days in the wards, and complications that go together with that of infections and many other complications.
We are here this morning to run a laparoscopy workshop at the Kiambu Level 5 Hospital. We donated a tower 2 years ago, and we also donated towers to Kajiado, Litein, Tenwek hospitals, including Kisumu Hospital, and we are evaluating how much has been achieved with the donation of the towers and how we can move to the next level of introducing laparoscopy in pediatric surgery and in OBGYN surgery at Kiambu Hospital.
Daktari amenieleza itaweza kutolewa gallbladder ndio inaleta hiyo shida. So ameweza kunieleza itakuwa open surgery, ati wafunguanishe tumbo. Kuna mashini wako nayo huko, ni some small incisions zinakatwa hapo, waweke hizo tubes waweze kufanya surgery bila kucause injury kubwa like kwa tumbo.